Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, hadithi kuja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man ahabba an yukhaffifa Allah azza wa jalla anhu sakaratil maut, yeyote yule ambaye atapenda Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amkhafifishie, ampunguzie machungu ya mauti wakati ule wa kutolewa roho asipate maumivu makali. Yoyote ambaye anataka uchache wa maumivu apunguziwe, asiumie wakati wa kutokwa na roho, wakati wa kufa, faliyakun liqarabatihi wasula, basi naunge undugu na jamaa zake wa karibu. Unapoishi na kaka zako na dada zako, jamaa zako, watu wako wa karibu, wanasaba wale, ishi nao vizuri, unga udugu, usiwe ni mtu wa fitna, kutia fitna katika jamii ipasuke, bali kuwa ni muungaji wa udugu. Fanya yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu yanayoleta umoja. Fanya yale ambayo yanawakusanya muwe ni nguvu moja, niwe watu wa moja. Usiwe wewe na watu wako wa karibu na pia fitna tu. Ukiona watu wamekaa vizuri, basi wewe utie jambo humo ili watu wagombane. Kuna watu wao kwenye maisha raha yao ni waone watu wagombane, na pengine wakati mwingine wakitumia misemo ya kizungu wanasema wagombanishe ili watawale. Usigombanishe ndugu ili upate ufalme humo. Ishi na watu vizuri, ishi na ndugu zako vizuri, wapende ndugu zako, changamana nao. Yaani ifike mahala wakikukosa siku mbili tatu wahisi kuna kitu kimepungua. Ni kama vile msitu uliokatwa mti, kuna mti haumo, wanahisi kuna upweke fulani wanaopata kwa kukosekana wewe. Anasema ambaye anataka yeyote yule ambaye anataka apunguziwe uchungu wa mauti, basi awe ni mwenye kuunga ndugu zake wa karibu, aunge udugu. Wabiwalidaihi baran, na jambo la pili, awe ni mtu wa kuishi vizuri na wazazi wake, awe na mchango kwa wazazi wake, awe ni mtu ambaye anawaheshimu wazazi kiasi kwamba nao wakimkosa wanahisi mwenetu hayupo. Asiwe ni chungu yeye, akawa yeye ni mchungu kwa wazazi wake wawili, amekuwa ni pilipili yeye. Ishi na wazazi wako vizuri. Wabiwalidaihi baran, awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake wawili. Mwenyezi Mungu atampunguzia sakaratul maut, machungu ya kutokwa na roho. Fa idha kana kadhalik, akiishi hivyo, yani anaunga udugu na anaishi vizuri, ni mtoto mwema kwa wazazi. Fa idha kana kadhalika, akiwa anaishi hivyo, hawana Allahu alayhi sakaratil maut, Mwenyezi Mungu atamkhafifishia uchungu wa sakaratul maut. Walam yusibuhu fi hayatihi.